Upatikanaji wa maji kwa wananchi wa wilaya ya Mkinga ni asilimia 56, na licha ya serikali kuanzisha miradi ya maji, lakini mpaka sasa ipo ambayo tangu mwaka 2013 mpaka sasa bado haijakamilika.
Miradi miwili ambayo inaendelea kujengwa ni ule mradi wa Mbuta na Mwakijembe ambaye changamoto yake kubwa, huu wa Mbuta mkandarasi alikatisha mkataba kwa sababu ya kutokulipwa. Lakini wa Mwakijembe wenyewe amekuwa mvumilivu na ninyi mmeendelea kutupa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo yupo, fedha zikija tena zingine basi atakamilisha.
Kutokamilika kwa miradi hiyo ya maji kunapelekea adha kubwa kwa wananchi juu ya upatikanaji wa huduma hiyo.
Kinachoumiza ni kwamba maji yanayonywewa Tanga chanzo chake ni Mkinga. Mkinga hatuna mradi mkubwa wa maji. Hii haiwezi kuwa sawa. Na ukanda huu hata tukisema tuchimbe visima, kila tunavyochimba visima kunakuwa na chumvi, maji yale hayafai kwa matumizi ya binadamu.
Na hapa naibu waziri akataka kujua kutoka kwa mhandisi wa RUWASA katika wilaya hiyo ya Mkinga kuhusiana na kukwama kwa miradi ikiwemo mradi wa Mbuta na kupata majibu ambayo hakuridhishwa nayo.
Moja kitu na
Wewe kwa akili yako, kwa mfano, hela hizi zilizolipwa zimelipwa sahihi?
Kilicholipwa mheshimiwa sio kwa ajili ya tuta tu peke yake, ni pamoja na miundombinu mingine.
Na nimekuuliza sawa, kwa hiyo umeridhika?
Kwa hiyo kilicholipwa hapa ni according measurement na kazi iliyofanyika. Tu mkandarasi huwa analipwa according kwa kazi ambayo amefanya.
Kwa hiyo ipo sahihi.
So hatuwezi.
Dhahiri shahiri pale pesa imeliwa, na wewe kwa upuuzi mkubwa unatetea kitu ambacho unaona kabisa serikali pale imehujumiwa. Sasa kabla hatujaenda huko, mimi nimuombe OCD aanze na wewe akuchukue. OCD kwa wapi?
Nipo hapo.
Mchukue huyu bwana.
Sikidi.
Mumchukue na huyo mtaalamu ambaye mwingine alokuwa anausimamia huu mradi alipoti Mkinga.
Naibu Waziri Jumaa Aweso amesema kuwa mikakati ya serikali ni kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Mkinga wanapata huduma ya maji kwa kuanzishwa mamlaka ya maji wilayani humo pamoja na kupata mradi mkubwa wa kutoa maji Mabayani mpaka Horohoro. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.